Nina ushuhuda mmoja nilipokuwa kanisa la Betheli pamoja na baba yenu pia tulikuwa naye pale. Alikuja mtumishi mmoja kutoka Tukuyu, sijui sasa hivi yuko wapi. Jina lake lilikuwa nalifahamu lakini ninalihifadhi. Akapelekwa Tukuyu kwenda kufanya kazi ya Mungu. Alipofika kule akaita mkutano. Alipoita mkutano, akajiandaa magari akapita huko yakatangaza, vipeperushi vikaachiliwa, watu wakapokea. Ilipofika siku ya mkutano kuanza, yule mtumishi akaenda uwanjani na gari nzuri. Mtu mmoja ameamua kumpeleka mtumishi na gari. Akafika kwenye ule uwanja wa mkutano, akakuta ng'ombe ndo zimejaa. Badala ya kuwepo watu, ng'ombe ndo zimejaa uwanjani. Akamuuliza Mungu, ni jambo gani hili gumu namna hii? Nimealika watu kuja kwenye mkutano na ili wapate kufunguliwa kama ulivyokuwa umeniagiza, lakini kinyume chake ni ng'ombe zimekuja. Sijui kama askofu anakumbuka hicho kitu. Halafu akatulia, akamwambia, wala usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, niko pamoja nawe. Endelea ibada ziendelee kama kawaida. Kadri ibada ilivyokuwa inaendelea ya sifa, wakatoka ng'ombe mmoja mmoja mmoja, baadaye ng'ombe zikaisha, watu wakaingia. Nataka nitoe ushuhuda huo, unaweza ukakujenga. Wakati huo nilikuwa na maisha magumu, maisha duni. Nikipata mboga ya asubuhi, sijui mboga ya jioni nitaikuta wapi. Na wakati mwingine naweza nikachukua ile mboga nikaweka maji mengi ili tule mimi na watoto wangu na itutoshe pia na jioni. Haleluya. Lakini siku hiyo nikawa nimegawa sadaka. Kule Betheli tulifundishwa mapema sana kwa habari ya kutoa sadaka. Nikawagawia watoto wangu sadaka. Mtoto wangu alikuwa ukimpa 500 hawezi kupokea, ni mdogo, hawezi kupokea. Ukimpa noti anaona hapa nimepewa sadaka. Nikawagawia. Na mimi pia nikachukua kwangu nikaweka mfukoni. Alafu nikachukua 2000 ndio ilikuwa ya mwisho kule ndani, nikaiweka mfukoni kwamba nitakapotoka kanisani ile ibada ya asubuhi, maana katoto tunakwenda asubuhi na jioni tunarudia. Nitapita sokoni nitanunua mboga, mimi na watoto wangu tutakwenda kula, halafu tutarudi ibadani. Yule mtumishi alipoeleza kile kitu akasema, hata kufika kwangu hapa Betheli kutoka Tukuyu ni kwa neema, nimekuja kwa kuungaunga. Nikasikia machozi, nikaingiza mkono wangu mfukoni, nikachukua ile 2000 nikapeleka pale kwenye kapu la upendo, nikarudi nikaenda kukaa. Halafu sikuwaza, nimetoa hii 2000 nitafanyaje mchana? Nikanyamaza. Ibada ikatoka, tukawa nje tumesalimiana. Kule tulifundishwa kila mtu anamsalimia mtu mwenzake, haijalishi viwango. Tukasalimiana pale. Akatoka baba yangu wa kiroho wakati huo ni mtumishi Orososi, akanyosha kidole ananiita. Sina mazoea naye kabisa. Yaani nilikuwa nikiingia ni kusikiliza mahubiri natoka na kwenda. Lakini wakaita wakaita, mwisho wake wakaja wakaniambia, wewe unaitwa na mchungaji pale. Sasa nimefanya nini jamani? Hebu nikimbie. Nikaenda. Akaniambia nifuate. Nilipofika kulitokea kitu cha ajabu, wala sidhani kama askofu hicho kitu anakijua, sidhani. Nikaingia pale, wakati ule ndio wakitoka benki wanapewa hela kwenye mifuko. Ikawekwa sadaka kule, nikapewa. Nikaambiwa chukua, nenda nyumbani, nenda kaitumie. Nilipofika nyumbani, sadaka ile ilifanyika baraka mpaka leo kwenye maisha yangu. Nathubutu kusema hivyo. Kwa kutoa ile iliyokuwa sadaka ya mwisho kama mwanamke mjane. Lakini nataka kusema ya kwamba sadaka ndiyo ufunguo wa maisha yako.
Nimemshangaa pia askofu alipokuwa anasema kwa habari ya sadaka. Sadaka ni ufunguo wa maisha yako, ni kitu ambacho ukifanya, ukigusa ule moyo wa Mungu, wewe wakati unapotoa utaona tu kwamba unatoa ni vitu vya kawaida, ni kitu cha kawaida kabisa. Yawezekana ukatoa sadaka usijue kwamba kwa nini nimetoa hii sadaka, inakwenda kufanya kazi gani, inakwenda kugusa nini, lakini sadaka ile ikaenda ikafanya kazi nyumbani mwa Mungu na ikawa ni ushuhuda au ni alama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue basi hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 na mstari ule wa 12 tuone. Kaini alipotoa sadaka yake Mungu hakuitakabali, lakini ya Kaini Mungu alipokea akaitakabali na yeye akabarikiwa, kitu ambacho kilileta Abeli. Amen, asante. Abeli alipata kibali machoni pa Mungu kwa kupitia sadaka yake, lakini saovu akaamua kumuua ndugu yake kwa sababu ya kibali alichopata. Sikia nikwambie, waweza kutazama unapokuwa kanisani ukaona maisha yako ni mazuri, lakini mwenzako aliyekuja nyuma akapata maisha mazuri zaidi yako wewe. Amepata maisha mazuri kwa sababu gani? Amekwenda na mtiririko wa kumtolea Mungu, anatoa sadaka nzuri, au niseme anaamua kudhulumu mwili wake huu au uhai wake, anaamua kumpa Mungu ile sadaka ambayo ni nzuri, sadaka ambayo ni nono, sadaka ambayo Mungu akitazama anajua hakika mtu huyu ametoa sadaka. Watu wa aina hii huwa utakuta wao wanabarikiwa. Maisha yako yanakuwa ni mazuri. Kila utakaloligusa wewe utabarikiwa, kila utakalolishika utabarikiwa, njia zako zote zitabarikiwa, kwa sababu wewe ni mwaminifu katika mambo yote. Ukienda kwa habari ya kutoa, wewe ni mwaminifu, unatoa sadaka yako kwa uaminifu, unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Sadaka sio tu fedha. Hebu niseme, hata kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, kutoa mwili wako kuwa sadaka au dhabihu iliyo hai, kama inavyosema katika kitabu cha Wagalatia, unakuwa umetoa sadaka.